Na basi tunaanza na taarifa kwamba familia moja mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi inatafuta msaada wa kupata mwili wa jamaa wao anayedaiwa kujitupa kutoka daraja la Kilifi. Kulingana na familia hiyo, Beatrice Kalume wa umri wa miaka 22 aliondoka nyumbani kwao mnamo siku ya Alhamisi ila hakurejea. Familia hiyo ilipata taarifa kutoka kwa maafisa kuhusu madai ya Beatrice kujitoa uhai, huku kitambulisho chake cha kitaifa na simu vikipatikana.
Familia ya Beatrice Kalume wa umri wa miaka 22 na huzuni kufuatia madai kuwa alijitoa uhai kwa kujirusha kutoka daraja la Kilifi mnamo Alhamisi. Siku chache baadaye, juhudi za kutafuta mwili wake hazijafanikiwa kutokana na kina cha maji na mawe kwenye mto huo. Kakake mwenda zake alilalamika kuhusu utepetevu kutoka kwa vitengo vya usalama, jambo ambalo linamlazimu kutafuta msaada kutoka kwa wapiga mbizi wa mtaani.
Tunakodisha vifaa, ni pesa inaenda bila mafanikio yote. Kama sasa hii tumetoka kukodisha mitungi, mitungi imeisha, gas hatujui wapi tutapata, na mitungi kaunti ipo.
Alafu vile tunamtafuta tunamkosa, bado inaongezea uchungu ambao mpaka sasa japo tunatarajia kumpata, lakini still bado tuna hofu kwa sababu hatujui kama ama bado hatuna ule uhakika kwamba tutampata.
Sijaona msaada leo mpaka mtoto wangu sahi bado yuko kwa maji, mimi naenda na ni siku ya 4 leo sijapata msaada.
Kulingana na walioshuhudia kisa hicho cha mwenda zake ambaye alikuwa mwanafunzi katika chuo cha mafunzo ya ualimu cha Shanzu Mombasa, aliomba usaidizi baada ya kujirusha kutoka daraja hilo ila akazama. Sasa familia yake inataka hatua za usalama zichukuliwe kuhakikisha daraja hilo ni salama.
Within a week watu watatu wameangamia, wamejirusha kwa maji. Kwa hivyo kama inawezekana kuweze kuwekwa security ili watu waweze kutoangamia ovyo ovyo katika maji.
Familia hiyo imesalia na huzuni ikitarajia juhudi zake za kupata mwili wa mpenda wao zitafua dafu. Yusuf Faro, Kurunzi Mashinani.